Sasa hivi.
Karibu, jina langu ni Awadhi Omari Kaniki. Ndege ilikuwa imembeba makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima na watu wengine 9 imetoweka. Taarifa kutoka ofisi ya rais inazungumzia kuhusiana na ndege ya jeshi la ulinzi la Malawi iliyotoweka kwa rada baada ya kuondoka katika mji mkuu wa Lilongwe Jumatatu asubuhi. Rais aliamuru operesheni ya ufuatiliaji wa uokoaji baada ya maafisa wa anga kushindwa kuwasiliana na ndege hiyo iliyombeba makamu wa rais wa Malawi. Ndege hiyo ilitakiwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mzuzu kaskazini mwa nchi hiyo baada ya saa 4 kamili. Baada ya taarifa hiyo kutolewa, kamanda wa jeshi la ulinzi rais wa Malawi Lazarus Chakwera amefuta safari yake ya kuelekea Bahamas. Sababu ya kutoweka kwa ndege hiyo bado haijajulikana. Jenerali Valentino Phiri alimweleza Bwana Chakwera Moses, waziri wa habari wa Malawi, aliambia BBC kuwa juhudi za kuitafuta ndege hiyo ni kubwa mno ndani ya nchi hiyo. Makamu wa rais wa Malawi Chilima alikuwa akielekea kuiwakilisha serikali ya Malawi katika mazishi ya waziri wa zamani Ralph Kasambara aliyefariki dunia siku 3 zilizopita. Kabla ya taaluma yake ya kisiasa alishiriki nyadhifa mbalimbali muhimu za uongozi katika kampuni ya kimataifa kama Unilever na Coca-Cola. Bwana Chilima mwenye umri wa miaka 51 amekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo ya kusini mwa Afrika tangu 2014. Nitaendelea kukujuza taarifa kuhusiana na makamu wa rais wa Malawi baada ya ndege yake kutoweka kusikojulikana itakapojiri. Mimi jina langu ni Awadhi Omari Kaniki. Asante kwa kuzidi kunichagua.